Mtazamaji na mfuatiliaji wa Itemo TV, tuko Bukombe hii leo na hii ni Geita. Tuko kwa ajili ya kuja kushuhudia matukio ambayo yatakuwa yanafanyika hapa kwenye familia ya Mzee Ngiteli. Leo anaaga wanafunzi wake ama wahemba kwa lugha nyingine. Wapo wasanii kama 50 kwenda 60 hivi, na leo wanakwenda kuagwa ili wakafanya show. Tumebahatika kuwaona wasanii kutoka pande za Morogoro. Hawa ni vijana wake na Lembu Luchagula. Tupige nao mastori. Mheshimiwa, mambo vipi?
Ah, safi bwana.
Uko vizuri?
Ah, nipo safi.
Unaitwa nani?
Mimi natambulika kwa Luhamya.
Luhamya.
Eh,
Hebu Luhamya unisaidie kabla hatujaenda mbali. Tunakuwa tunawaona kwenye video na vitu kama hivyo hapo.
sawa sawa.
Kwanza, kwa nini huwa hamvai suruali?
Ah, sisi huwa tuvai suruali, ni mila yetu,
Ah, ni mila na tamaduni zenu.
tamaduni, tunaendeleza enzi za mababu.
Ikitokea umeitwa ofisini huwa inakuwaje? Labda kuna kitu unahitajika kwa mtendaji.
Kitokea nimeitwa kwa mtendaji, huwa ni kawaida yetu, wametuzoea, naenda tu kawaida.
Ah, unaenda tu kawaida. Tunataka utudokezee kidogo bei angalau tuweze kujua. Mfano hii moja ya upande huu wa kushoto inauzwaje?
Eh. Ah, kwa hii hapa ya upande wa kushoto hii, kwa haraka haraka, yani madukani umepunguziwa sana, huwa ni 300,000.
300,000.
Eh, hii moja, hii ni moja tu.
Hii moja au hii moja hii.
Eh,
Kwa hiyo 300,000, 300,000, 600,000.
600,000.
Hizi hapa ndogo
Hizi ndogo ndogo hizi moja moja huwa kwa haraka haraka umezipata haraka kwa bei nafuu 50,000 50,000.
50,000.
Eh,
Hii hapa shingoni, hii ya kwanza, sababu naona viko vingi he.
hii hapa na vifaa vingi nimevaa kama karibia.
Hii ya kwanza hii.
Hii ya kwanza hii hapa nimenunua kama 250,000. Hii cheni ni
Hii cheni zote au hii moja?
hii moja tu, hii moja.
Hii ndefu.
Ah, hii ndefu ninunua 400,000.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa hapa mtu akipita na suruali yake 30,000, unajua kuna mtu analipuka zile, anagonga suruali yake 30,000, anagonga t-shirt yake 30,000 hivyo.
Eh.
Kwa hiyo yani anapelea kwa hivi.
Hapa no suti, yani hapa hata akichagua mara ngapi gharama niliyovaa hawezi kufikia.
Bana, hawa ni wasanii kutoka pande za Morogoro. Mheshimiwa, ni kweli anaotuelezea huyu mwamba?
Ah, ni kweli kabisa.
Ukweli?
Ukweli, ukweli.
Huwa zinauzwa dukani kwa huko au mnazipateje?
Tunazipata kwa mafundi.
Ina maana kumbe hizi zinasukwa kabisa.
Zinasukwa na raia kama mimi, ila sasa na kipaji chake.
Kwa hiyo kwa ndani wanaweka nini?
Kwa ndani wanaweka uzi.
Kunakuwa na ngozi au kunakuwa na nini?
Uzi.
Ah, kwa kumbe inasokotwa na uzi mwanzo mwisho.
Inasokotwa na uzi au kwa jina lingine inaitwa nyila.
Kwa hiyo nataka kuniambia nikitupia suti langu hivi nini? Bado sikutishi.
Unitishi hata kidogo bro.
Bana, bado tupo, hawa ni miamba ambao tuko nao hapa. Karibu sana. Ah, bado tupo kama ambavyo nimekujuza mapema. Mwamba anawasogeza kama unavyo, bado kwa chini hata hatujafika. Mheshimiwa, hapa chini. Hebu twende hapa chini kumbe. Hapa chini. Bei ni ile ile 300,000.
Ah, hapa chini, yani hapa chini ndo usiseme. Hapa chini ni hapa chini, yani suna unaona hii nyeupe hii.
Ehe. Sawa.
Hii nyeupe hii.
Sawa.
Yani huku kabla huku. Hii nyeupe hii ni yani hapa nilikuwa nanunua hii hapa 800,000.
Hii ya chini. 800,000 hii ya chini.
Mguu mmoja 800,000.
Hii ya juu kidogo.
Hii ya juu hapa nilikuwa nanunua tu 90,000 90,000. Ziko mbili.
Sasa kuna nahisi kama kunakuwa na zoezi kubwa wakati sasa ukitaka kulala.
Eh.
Ili uanze sasa kupunguza uzito huwa inakuwaje?
Hizi nikitaka kupunguza kulala huwa zina zipu hivi.
Ah, kumbe unafungua.
Kuna zipu kama mnavyoona mshabiki hapa. Na maana hii zipu unafungua hivi. Unaona kama inavyofungua inatoka, yani inafungua.
Ah, kumbe ni chapu dakika moja.
Ni chapu dakika moja tu.
Asante sana bana, Itemo Itemo ndio jina langu. Bado tupo kama ambavyo nimekujua. Tuko na wasanii wengi kama 60 hivi kwa mtaalamu wa tiba za asili, mganga wa kienyeji. Tuko hapa na wamekuja kuapishwa, kupewa mamlaka ili sasa waingie kwa ajili ya kwenda kufanya show. Bado tupo, Itemo Itemo ndio jina langu. Tukutane mida mida fulani hivi.